Sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo, na kuletea mada inayosema mwanamke ashindwae mtihani wa kuchezea mgongo wa mumewe anavyopoteza mvuto. Well, mada hii imetokana na kesi mbili tofauti ambazo zimekuja ofisini kwangu. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kuna watu ambao wako ndani ya ndoa kwa muda mrefu wanafanya makosa, lakini walikuwa hawajagundua kwamba wanakosea, alafu wanashangaa mwanaume amebadilika, alafu hawajui sababu ya kubadilika. Baada ya muda fulani wanagundua kwamba ana mchepuko. Mwanaume uliye naye ni mchepuko au ni wewe? Sikiliza kesi hii ya kwanza. Huyu dada ananipigia simu, yuko ndani ya ndoa zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20. Nimeamua nisiseme ni miaka mingapi ili kuficha mazingira ya huyu mtu alipo kwenye ndoa yake. Zaidi ya miaka 20 yuko ndani ya ndoa. Amegundua kwamba mume wake anachepuka. Chepuka. Akaenda kwa sijui ni msimamizi, sijui aliyowasimamia kwenye ndoa, something like that. Sikumbuki sijui ni msimamizi au nini wa ndoa. Mwanaume ni mwanaume. Yule mwanaume akamwambia, mumeo ameniambia kwamba humvutii, ndio maana amechepuka. Wewe mwanamke unaniangalia hapo, iwapo ni wewe ungeambiwa hivyo na mwanaume uliye naye kwamba humvutii ndio maana amechepuka, ungechukua hatua gani? Ungeamua kuachana na huyu mwanaume au ungekubali kwamba ni kweli umepoteza mvuto kwa mumeo kutokana na ujinga ulionao? Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haijalishi wewe ni Mkristo au sio Mkristo. Huyo ni Mungu amesema, na ni Mungu ambaye alikuumba na amekuweka hapa duniani. Amesema kwamba mwanadamu ataangamia kwa kukosa maarifa. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mapenzi, iwe ni kwenye dini, yote inafanya kazi. Ni sheria. Kama vile sheria ya mvutano kwamba ukirusha jiwe juu lazima litashuka chini. Kama kuna nguvu ya mvutano inarudisha chini. Lakini ukienda kwenye mwezi, ukitupa jiwe hivi juu, inaendelea huko huko juu, inaendelea huko juu. Huko ni mwezini. Lakini hapa duniani kuna gravitational force, nguvu ya mvutano. Kwa kama Mungu amesema kwamba pasipo maarifa watu wanaangamia. Sasa huyu mwanamke anaongea naye kwenye simu. Nikamuuliza, hivi ulikuwa hujaona kwamba hamu ya mwanaume kufanya mapenzi na wewe imeanza kupungua? Akasema niliona, lakini nikafikiria ni kawaida. Ndani ya ndoa miaka zaidi ya 20, akasema niliona kuna mabadiliko, lakini nikafikiria ni kawaida. Kwa hiyo kuna hali ambayo unaiona ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Ukarekebisha kitu ambacho hukioni. Naomba unisikilize. Huwezi ukarekebisha kitu ambacho hukioni. Fundi, wewe simu yako imeharibika, hujui kitu gani kimeharibika, lakini fundi anajua, aha, hapa kuna waya kuchomoka, hapa kuna kitu fulani kimeharibika, ndio maana simu yako haiwaki. Unaona? Unaona tu simu haiwaki, lakini hujui kitu gani kimesababisha simu haiwaki. Sasa utaitupa simu mpya. Kwa bahati mbaya umeangusha, unaona haiwaki. Unapeleka kwa fundi, fundi anasema kuna waya upo, baada ya kuanguka ulichomoka, ndio maana unamlipa hela zake, lakini wewe hujui, unaona tu imezimika. Sasa unapoona kwamba mumeo amepunguza kufanya mapenzi na wewe, zinapita siku tatu hajakuhitaji, tambua hiyo ni hali ya hatari. Kwa sababu tafiti za kisayansi zinasema hivi, katika ndoa, iwapo siku ambazo hamfanyi mapenzi ndani ya ndoa zinazidi zile ambazo mnafanya, hiyo ndoa inaenda kwenye korongo lililojaa matapishi. Wako kuwa mdadisi, ugundue badiliko Hamu ya kufanya mapenzi ya ndoa inapopungua. Mwanaume ambaye ana afya nzuri hata akiwa na miaka 70, mwanamke akiwa na afya nzuri hata akiwa na miaka 70 bado anapata utamu wa tendo la ndoa. Kwa maneno mengine ni kwamba atahitaji. Sasa usione kwa sababu ana miaka 65 ukafikiria kwamba hahitaji. Anahitaji, lakini shida ni kwamba umepoteza mvuto kwake. Ya, sasa huyo mama nimemtumia video tayari. Lakini sasa kesi ambayo imeleta nguvu ya kuweza kuzungumzia mada hii ya mgongo ni huyu dada. Nimechati naye sana WhatsApp. Naomba nikusomee mchatisho huu kabla sijakuelewesha kukuelewesha mambo mengine. Sikiliza mchatisho huu. Sawa? Okay, sikiliza dokta, mimi nimekusikiliza sana. Leo ni siku ya tatu. Akazungumza iko mkoa gani? Naona wewe unaweza kunisaidia. Mume wangu nikimshika popote pale hapendi, anasema namuumiza. Na pia nataka mbinu za kumsaidia pale ninapokuwa niko hedhi wakati yeye ana nyege, asiende kwa mchepuko. Nikitaka kumfanyia vitu anasema tulia mke wangu, pumzika, usihangaike. Dokta, hiyo inaniumiza sana. Nahitaji video zako dokta. Hiyo ni message ya kwanza. Akaona nimechelewa kumjibu, akasema nijibu, nataka nianze kuzifanyia kazi leo, maana mume wangu ana kazi nzuri, ila pesa yote anamalizia mchepukoni. Dokta, mchepuko ina nguvu za ajabu sana. Yaani namtumia SMS namwambia nimekumisi baby, wala hanijibu. Sasa jana dokta alikataa nisimnyonye, akasema nimchezee mgongo. Sasa dokta, huo mgongo atapata raha gani? Leo sawa sawa. Leo asubuhi kabla ya kwenda kazini alitaka tufanye mapenzi, mimi nikakataa. Niliona kanidharau aliponiambia nimchezee mgongo. Mimi nikamwambia hivi. Asema niliona amenidharau aliponiambia nimchezee mgongo. Nidhania kuchezea dudu ndo kunaleta hisia, mgongo hauna hisia dokta. Mimi nikamjibu nikamwambia hivi, sikiliza dada, ukijua kuchezea mgongo utakuwa umefungua mlango wa kupata uhuru wa kuchezea vinginevyo katika mwili wake. Huo ni mtihani ameutoa mchepukoni. Kuna raha yake ya kuchezea mgongo. Mgongo unatengeneza hisia na hisia hizo zinateremka kwenda kwenye dudu. Hisia hizo unazozitengeneza mgongoni zikurundikana huko kwenye dudu, hata anapofika kileleni lazima apige kelele au atoe miguno. Kati nakatisha, akanitumia hela shilingi 10,000, akanipa na email yake, nikamtumia. Akaniambia, dokta, nimepokea video. Sasa naona niifanyie kazi. Sasa ili aweze kupagawa zaidi, nianze na ipi kati ya hizi 53? Nikamwambia hivi, kwa kuwa alishaanza kuzungumzia mgongo, anza na mgongo kwanza. Huo ndio mtihani ambao ulikushinda jana. Sawa. Akasema yeye, ngoja nimuombe Mungu jamani. Huwa namchezea kifua ila sioni kama anapata msisimko wote. Ndio maana nataka hivi vitu vipya kutoka kwako dokta, na nitakupa mrejesho. Haya. Sawa, nimemtumia video, kalipa shilingi 10,000, kazipata jana. Nazungumzia history ni ya jana. Leo asubuhi kaniamkia. Anaambia asalamu alaikum, ni Muislamu. Za tangu jana. Nikamwambia niko poa. Sasa dokta, jana nilifanyia kazi zile video zako, alhamdulillah. Naona kafurahia, maana kaenda mjini hii asubuhi na nimeona ajabu, kanipigia simu ananiuliza nikuletee supu. Tangu lini amenunulia supu asubuhi? Ajabu sana dokta, asante, nitaendelea kupa marejesho. Haleluya. Unataka ununuliwe supu ambayo hujawahi kununuliwa hata mara moja.
Napenda nikwambie hivi, mwanadamu sio mboo peke yake. Mtu mmoja, mwanaume mmoja akasemaje? Bwana, wanawake wengine bwana, yeye amekazalia tu kunyonya dudu, kunyonya dudu, kulinyonya tu, wanafikiria ndilo ndo lenyewe. Kama mwanaume angekuwa mwili wake wote ni mboo, hebu fikiria huyu mwanaume ameingia kwenye basi, wameshikana, basi limejaa tele, akisuguliwa tu kidogo anaongezeka size, ana urefu na kuwa mara mbili ya ule alionao, ingekuwaje? Akasema kama mwili wake mzima wote ungekuwa ni mboo. Kama mwili wake wote akisuguliwa tu kidogo tu amedisa, anakuwa urefu mara mbili, ingekuwa inatisha. Haleluya. Sasa napenda kuambia wanawake unaonisikiliza, mwanaume mwili wake una maeneo 14, na kila eneo lina nguvu zake na ufundi wake na manjonjo yake na madoido yake, kila eneo. Sasa wanaume hawa wanatofautiana. Dada mmoja nilimtumia video wiki 2 zilizopita, akasema, dokta, nilikuwa nadhania ukichezea chuchu za mwanaume unamdharau, unamfanya yeye kama mwanamke. Anasema alikuwa anadhania hivyo kwamba alikuwa anaweza kuogopa chuchu, sababu nikianza kuchezea chuchu za mwanaume ataona kama vile namfanya yeye ni mwanamke. Kwa hiyo akawa anaziogopa chuchu. Lakini dokta, kuna video zako umefundisha jinsi ya kuchezea chuchu. Kuchezea nikaona mume wangu anapata raha. Haleluya. Mpe zawadi ya raha ya utamu mumeo. Mpe zawadi ya utamu mumeo. Sawa? Ufahamu maeneo hayo 14 na kila eneo lina ufundi wake. Kwa sababu gani? Wanaume wanatofautiana. Usifikirie kile ambacho alikuwa anafurahia mwanaume aliyekuwa naye miaka 7 iliyopita kabla hujaolewa na huyu anakifurahia. Usitarajie hivyo. Wanatofautiana. Na kama wanatofautiana, basi lazima ujue kwamba kuna vitu ambavyo mwenzio anavipenda ambavyo wanaume wenzie hawavipendelei. Kwa mfano, kuna wanaume ambao wanaitwa femdom. Hiyo kwenye sexology, nimesema mimi ni sexologist. Kuna wanaume ambao wanaitwa femdom. Femdom maana yake ni mwanamke anayemtawala mwanaume wakati wa tendo la ndoa. Anamwambia fanya hivi, fanya hivi, mkao hivi. Kuna wanaume wanaopendelea hivyo, wanaitwa femdom. Kwa hiyo akikutana na mwanamke ambaye hajui vitu vya kumfanyia mwanamke, hana hisia naye kabisa, anapoteza hisia. Anasema hivi, nikikutana na mwanaume ambaye anajua vitu vya kufanya, mimi na relax, tuna enjoy utamu. Kwa hiyo kuna mwanaume hana hamu na wewe kwa sababu wewe hujui jinsi ya kuanzisha mkao, hujui jinsi ya kuanzisha tendo, hujui vitu vya kumfanyia mwanaume. Unatarajia tu yeye tu ndo akufanyie wewe, unaboa. Kwa nini asiende kwa mchepuko? Sasa akienda kwa mchepuko kwa bahati mbaya, akafundishwa kwenda kinyume na maumbile, atakusahau kabisa. Sasa huyu dada aliyeleta message hii, huyu dada aliyeleta message hii alienda mpaka kwa mganga. Alienda mpaka kwa mganga ili mume wake abadilike. Alienda hadi kwa mganga. Yule mganga akamwambia labda anatembea kinyume na maumbile na au asema hela zote zinaishia kwa michepuko. Anamwambia mganga hela zote zinaishia kwa michepuko. Anamwambia labda anatembea kinyume na maumbile na hao. Tufanye hii dawa. Tufanya dawa, kanikuta mimi hapa, kaletwa kwangu na Mungu. Kama hizo dawa hazikusaidiki. Tunaenda kwa Dr. Mahaba. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi yani ilivyo. Watu wanahangaika mpaka kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanapoteza hela kwa waganga wa kienyeji. Dada mmoja hapa Mwanza, wakati tunaendesha kipindi kwenye radio moja inaitwa Metro FM hapa Mwanza. Baada ya kumpatia kitabu changu kile cha jinsi ya kumfanya mwanaume awe mpole kama bata, kitabu tu, kabla sijaanzisha video, kabla sijaanza kuuza video. Sawa, ilikuwa kitabu tu. Kitabu nakiuza shilingi 7,000. Sawa. Kilikuwa kitabu tu, nikampa hicho kitabu. Akanunua hicho kitabu. Mwanaume kabadilika, kamng'ang'ania, akaniambia dokta, kumbe uchawi sio kitu. Ni elimu tu inayohitajika. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba usiridhike na hali iliyopo sasa hivi, utabadilikiwa hata kama itakuwa ni miaka 10 ijayo. Sasa huyu mama yuko ndani ya ndoa zaidi ya miaka 20. Haikuwa hajui hayo mambo. Mume wake ana kazi nzuri, yeye ana kazi nzuri, lakini hayo mambo hayajui. Kuna dada mwingine nilikuwa nimeongea naye, nimekumbuka historia. Huyu dada ni daktari. Sasa huyu dada ni daktari. Yuko ndani ya ndoa miaka zaidi ya 10. Sawa, yuko ndani ya ndoa zaidi ya 10. Asema dokta, sijawahi kumnyonya mume wangu. Sasa sijawahi kumnyonya. Nikawa asema nina kinyaa.
Nikamwambia wewe daktari, kinyaa unakitoa wapi wakati unapasua watu, una damu, una kinyaa unakitoa wapi? Akasema dokta, ndani ya ndoa miaka zaidi ya 10 sijawahi kumnyonya. Akasema sijawahi kumnyonya mume wangu, na wala kinyaa. Nikamwambia, nikampa triki za kujifunza kuondoa kinyaa. Nikampa trick na nini na nini. Akasema thank you doctor. Wish you all the best. Unaweza kuona jinsi gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya ndoa, hujamwambia mtu mwingine, lakini vinamsumbua mwenzio. Wewe unaona mabadiliko, mwenzio hakuhitaji kama zamani. Wewe unaona kawaida, itakuponza. Agizia video na video zaidi ya 53 kwa ajili ya wanawake. Sawa, kama huyu dada wa aliyemtumia hizi za mgongo. Tena nimemtumia, ilikuwa ni mpya kabisa, nimetengeneza ni mpya kabisa. Nikamtumia tu WhatsApp. Nikamwambia hebu chukua hii. Alafu nyingine nikamtumia kwenye email zile 50 na. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Usidharau elimu. Elimu ni kitu cha msingi sana. Kama unahitaji video hizo, maelekezo nakuwekea hapo chini. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili nitakapoweka video nyingine. Video nyingine inayokuja inasema kwamba wanawake warefu na faida zake. Hiyo video inakuja. Wanawake warefu na faida zake. Inakuja video hiyo. Bye bye.